Umekaa kinyonge mwenyewe, huzuni huzuni, mpaka hata sijisikia amani.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Unajua ndio maana nakupenda sana.
Nashukuru. Nakupenda pia mume wangu.
Yeah.
Nakupenda pia.
Kaka, niambie kaka.
Safi vipi?
Ah, safi kaka. Kaka mimi nimekuja na shida au na tatizo. Kule kazini kwetu nimefukuzwa kazi kaka. Yaani sasa nipo mtaani nazurura, yani hata sielewi kaka nafanyaje.
Sababu nini mpaka unafukuzwa kazi?
Yaani naweza nikasema sijui tatizo ni nini kaka. Ila mimi kupo na nachokuomba kaka, kule kazini kwako kule unitafutie hata kibarua kaka cha kufanya.
Unajua nikwambie kitu mdogo wangu. Ulikuwa hujui hiki kitu. Mimi mwenyewe sipo kazini na mwezi wa 4 sasa hivi. Mwezi wa 4 sipo kazini. Labda tujaribu kuangalia kwa sababu tuna mpango mimi na shemeji yako wa kufanya biashara. Kwa hiyo natumaini mambo yakiwa sawa tunaweza tukakuita.
We kaka, inaweza nani ikawa ukachukua muda sana.
Sidhani, lakini ni muda mfupi tu. Ni muda mfupi tu mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo cha msingi kuwa na subira.
Basi hamna shida kaka, nakutegemea kakaangu.
Sawa.
Oti rafiki yangu,
Niambie.
yaani mimi hata sielewi ninavyokuambia, tangia jana sijaingiza chochote mdomoni.
Kivipi?
Hivi ninavyokuambia, tangia jana sijala, sielewi shida nini. Matatizo kwangu tu, sijui nimekosea nini.
Au si ndugu yangu? So wewe tu. Hata mimi unavyoniona hivi, mambo yamekuwa magumu sana. Yaani sikufichi. Jana nimetoka kuongea na mume wangu hapa. Tufungue japo kibiashara chochote tufanye. Lakini hii hali imekuwa ni ngumu sana ndugu yangu.
Mi naona mi yangu ndo yamefika maji ya shingo, maana kila nitalolifanya aliendelei.
Mwenzangu, yaani sijui tutafanyaje. Yaani sielewi kabisa. Ninavyokuambia hivi, mume wangu mwenyewe kavurugwa.
Mbona unanichosha?
Na kuchosha na kuchosha ndugu yangu. Au usione watu nyumba hizi zinaficha mengi. Yaani utaweza kumkuta mtu katoka nje anacheka, ana furaha, ukajua labda huko ndani pazuri, lakini ndani pameoza ndugu yangu, jua limechoma mpaka mfukoni.
Ila kweli kikubwa tumshukuru Mungu na uvumilivu pia.
Kabisa Ausi. Yaani usione hivi, kila mtu analalamika. Hii hali ni ngumu sana kwa sasa hivi. Kipindi hichi ni kigumu.
Basi sawa.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru.
Wenjiwa, wenjiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Njiwa peleka salamu tala twintinti twirum kwa yule wangu muhimu tala ntantanta ndwi. Bwana jamani, zamani walikuwa wanaimba jamani. Sasa hivi weka weka, we mtafute, mtafute kucheza naye, we mtafute nyimbo mtafute, alafu ukimkosa unacheza na nani? Kama hujacheza na maspika.
Chambua mchele huko bwana.
Na chambua we mtoto, sio umenipa limbwata gani we mtoto we?
Ah,
Yaani mimi wakushika ungo na kuchambua mchele, we upo na ujauzito wako.
unachezea mimi Mchaga. Kila mwezi wa 12 naenda nyumbani.
Unaenda kulinyi uongo. Gonga. Ametisha.
Na unavyonipikiaga ubwabwa mtamu sasa.
Sasa nakwambia mimi mtamu mpaka kwenye ubwabwa. Ubwabwa mmoja huu hivi unaitwa maskaju. Unajua maskaju we? Maskaju huu mchele kama hivyo unautumbukiza vile vile mzima, unaweka kwenye sufuria. Unakata mapapai unaweka. Unachukua maparachichi unaweka. Hiyo inaitwa maskaju. Ukitoka pale maskaju inakuwa fruit. Kwa unakula fruit mtoto.
Fruti ya pilau au?
Hiyo fruit ya pilau. Kwa unakuwa na vegetables. Niambie.
Haya bwana. Na usemi basi.
Ndio.
Alafu nataka kusahau.
Tena wewe kwa kusahau tena ule ndizi, wewe unakula kula ndizi wewe.
Wewe mwenyewe ukirudi huko kwenye mishemishe zako hata uniletee.
Mbona kuleteaga? Kama jana si nimekupa ndizi pale. Ukaimega kidogo tu wewe. Ukaimega kidogo. Yaani umemega juu tu. Ukaacha. Wewe una visa wewe. Au utakusahau nini haswa?
Mume wangu mimi na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani? Hilo jambo zuri, jema, baya au mwa saizi ya kati?
Saizi ya kati. Sio zuri sana wala si baya sana.
Safi. Namna hiyo, haya ndo maisha. Mke wangu, yani wewe unajua mimi haki ya Mungu nakwambiaje? Katika watu ambao wanatakiwa wajisifu kuwa na mwanamke ni wewe. Sio kujisifu kwamba umeo ukikatika usiku haina haja ya kuwashataa, hapana. Ni una mawazo ya kipekee, yani mawazo yangu mimi ya kufanya maisha mengine. Ya, ni hivyo. Niambie.
Mume wangu nilikuwa nahitaji kuitisha kikao hapa nyumbani.
Kikao? Haya, iko kikao kinamhusu nani?
Sasa mbona umekunja sura?
Nataka niweke kwenye begi.
Amna, nataka niitishe kikao.
Ndio.
Tukae mimi, wewe na mashemeji zako.
Kama shemeji zangu hapa anakuja kufanya nini? Sitaki mtu hapa. Haya, subiri kwanza kabla sitaki mtu. Iko kikao kinamhusu nani? Na tunazungumzia ajenda gani? Kama masuala kuoa wale mabwana hapa sitaki kuweka kikao cha kuoa. Wale mabwana ni mabachela miaka na miaka, wataki kuoa. Mimi hapa kikao cha nini? Nyumba yenyewe kupanga ni kikao kasijazidishiwa kodi hapa sitaki. Sitaki kabisa. Tena ntue. Mama nyumba yenyewe unamjua yule. Mguu nje mguu ndani, mwanajeshi yule. Sijaekwa ndani mimi. Haya, iko kikao kinahusu nini?
Tatizo lako unapapara, hujataka kunisikiliza ninachotaka kukuambia kitu gani. Hicho kikao tufanye surprise.
Ah, mimi mambo hayo siwezi. Yaani bebe bege afu sijue kilichoko ndani. We, napekua. Niambie kabisa. Mimi ushashambe huo siuwezi mama. Yaani ushashambe huo siuwezi ngoa abadani asilani. Afe kifa afe beki. Sielewi, niambie.
Sio na haraka. Siku kikao kitakapofika utajua kila kitu.
Au sio?
Wewe una haraka ya nini? Mimi nakuficha kitu wewe?
Na naomba uniahidi. Kwenye iko kikao autopika mchana wala ni mpaka kikao kinaisha ndo tunapika.
Wewe tena.
Hey. Wewe unawaleta wale, kuna kile kibaba kingine kina nywele nywele kinakula kile vitonge vyake vidogo lakini kinapapasa kile kachawa. Unanipata vizuri? Kwa usiweke wala usipike.
Ndio maana unenepi.
Sasa hivi nani mtu alikwambia ananenepa kwa nani?
Uchoyo tu umekuzidi.
Kwa roho nzuri? Ingekuwa kunenepa kwa roho nzuri ule kingi angekuwa kashanenepa mpaka kesho. Kunenepa angekuwa roho nzuri angekuwa bonge kama swaumu. Lakini hala ukimwona angalau vile hata akipita treni anaondoka nayo. We bwana wewe, acha mambo hayo. Iko kikao naomba kiwe cha heri, kisiwe cha shari.
Cha heri.
Asante mke wangu. Sasa cha kufanya hapa, sikiliza. Ile ndio maji ya kunywa si ipo? Maji yako vile vile. Kaweke umchele uwe mwingi zaidi. Fanya basi.
Hivi au shoga yangu, kwa haya mambo yanayoendelea hapa kuna mtu yote analalamika?
Sijasikia mtu yeyote analalamika. Kwani wewe umewafanya nini? Shoga yangu, ubaya huo utaua watu.
Bwana harusi hamna atakayekufa, ila tu cha moto atakiona.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
unajua hali ni ngumu sana.
Najua.
Kuna wakati mpaka nahisi kama tunachezewa katika maisha yetu.
Mume wangu, huko umefikia pabaya. Hiyo imani ya kishirikina hiyo. Kabisa usiwe na imani kama hizo. Hizo imani potovu mume wangu.
Mke wangu, wewe maisha unaonaje?
Maisha ni magumu mume wangu.
Lakini tukaze buti, tumuombe Mungu tu atatusaidia. Lakini ukiwa unashirikisha tena mambo ya imani zingine tofauti, tutafeli.
Hali ni ngumu sana sana. Unajua mpaka muda mtu unawaza sasa kwamba nani anayeingilia katika maisha yangu au kuna mtu ananiwangia katika maisha yangu.
Mi siamini uchawi, mume wangu. Jitahidi kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Mi na imani kabisa tutatoboa.
Haya, sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo ndo unapika tembele sasa.
Napika tembele mume wangu. Hamna chochote ndani, hamna unga, hamna mchele, hamna chochote. Yaani hapa naenda kulichemsha na maji tunakula kama mbuzi.
Sana.
Yaani Ausi ndugu yangu,
Nini tena?
wewe acha tu, mambo yamekuwa magumu. Unajua magumu ndugu yangu, yaani mpaka sielewi nifanyeje. Yaani nimeomba Mungu mpaka sasa hivi nimefikia mwisho.
Ila rafiki yangu, mi bwana nikwambie ukweli, angalia napo upande wa pili, sio unang'ang'ana tu sehemu moja.
Sasa upande wa pili kama vipi ndugu yangu? Upande wa pili upi labda?
Namaanisha uende kwa mganga.
Ah, kwa mganga
Kwa mganga unaguna nini?
ndugu yangu, ushirikina na mimi wapi na wapi? Yaani mwenzangu mimi waganga siwaamini hata kidogo.
Wewe usiwe hivyo. Hivi unaweza kukaa sehemu moja bila mafanikio?
Mi namtegemea Mungu peke yake, na imani ipo siku atanijalia na nitapata tu maisha mazuri.
Unamtegemea Mungu peke yake.
Sichoki kuomba.
Mimi ushauri wangu, angalia upande wa pili. Ukisema baki hapo hapo, kila siku utabaki kulia kulia wewe na wewe. Angalia upande wa pili.
Kwa hiyo ndugu yangu, naweza nikafanikisha.
Ha? Bila shaka unaweza.
Na huyo mganga nampatia wapi mimi?
He. Mganga tu.
Ndiyo.
Kijijini kwetu hapa kuna waganga kibao. Wewe unashindwa.
Ausi ndugu yangu, sijawahi kusikia mganga katika kijiji hichi.
Na yule mganga wa mzee nani pale sikujua.
Yule mzee kwani mganga yule?
Wewe ishi hapo hapo. Yule mganga na nyumba ile ya pili pia nayo mganga. Ndio hivyo.
Lakini ndugu yangu, nikienda nitafanikiwa kweli?
Bila shaka unafanikiwa.
Unipeleke basi ndugu yangu.
Mimi ndo umeniona mtu wa mganga sana. Wewe kama ukiwa tayari mimi nitakutafutia, ila sio useme mimi nikupeleke.
Ausi, wewe ndo ulionishauri niende kwa mganga. Mimi mambo hayo sijai hata kufanya hata siku moja. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, unipeleke mwenzio.
Ndiyo sikatai, mimi nitakutafutia ila sio kukupeleka.
Kwa hiyo wewe ushawahi kwenda?
Mimi nishawahi, ndio maana nakwambia wewe.
Basi sawa ndugu yangu, nitashukuru sana kwa hilo. Naomba unisaidie hivyo. Ngoja niende nikaangalie, je, nitafanikiwa au vipi? Maana maisha yamekuwa magumu, yametaiti mpaka hapa.
Hiyo ndo habari ya mjini shoga yangu.
Mume wangu, nina wazo.
Wazo gani mke wangu? Hapana mke wangu,
Kwa nini?
siwezi.
Naomba tufanye hivyo, tutafanikiwa.
Sio kweli mke wangu.
Hivi mume wangu, unapenda maisha haya?
Mke wangu, wewe mwenyewe unafahamu kila siku mimi napiga kelele kuhusu haya maisha. Nitapenda vipi haya maisha? Lakini hiyo sehemu ambayo unasema twende, siwezi kwenda.
Mimi nina imani tukienda tutafanikiwa. Nishachoka kuishi maisha kama haya. Kila siku nani shida ziishi. Naomba tufanye hivyo. Na imani tutafanikiwa.
Zingatia nilivyokuambia mke wangu kwamba haiwezekani. Sawa?
Nisikilize mimi. Na imani tutafanikiwa tukifanya hivyo. Usikatae. Tufanye hivyo.
Hakuna anayefurahia haya maisha. Na mimi hii hali ambayo inatokea hapa ndani mimi mwenyewe siipendi. Lakini naomba ufahamu kitu kwamba huko nakotaka wewe siwezi.
Maisha tunayoishi ni magumu sana. Na kuomba. Na imani tukifika pale kila kitu kitakaa sawa. Amini hivyo.
Ndio, nashukuru mpenzi wangu, nimefika hapa. Vipi lakini?
Safi.
Niambie.
Kwanza mimi nakushukuru mpenzi wangu kwa jana ulivyonisaidia.
Ndio. Labda nikwambie kitu kimoja mama mtu. Hivyo ni vitu vidogo sana kwangu mimi. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Wewe ni mwanamke ambaye mimi nimetokea sana kukupenda na kukuhifadhi ndani ya moyo wangu. Kiukweli nina mambo mengi sana ya kufanya na wewe, lakini nashindwa nikueleze vipi, ila kwa hichi ninachokueleza naomba ukipokee na ukielewe, ujue ni kweli mimi baba mtu ninachokiongea kina maana. Nakupenda sana. Kwanza utambue hivi. La pili, wewe ni mzuri sana. Na cha tatu, nina malengo makubwa sana na wewe. So ni kitu gani ambacho unachotakiwa tufanye? Tuweze kushikana, tuweze kuwa bega kwa bega baina yako wewe na mimi. Tambua kiukweli, sina njia nyingine ya kupita pita huko mitaani na kujaribu kupoteza muda wangu, ila moyo wangu kiukweli umeangukia kwako. Na kiukweli mpenzi wangu, wewe unanikosha kwa kila hali, na ndio maana mimi nimejitolea kwa kila kitu kwa ajili yako. Nakupenda sana, naomba ujue hilo.
Kwanza mimi nashukuru kwa yote na mimi pia nakupenda.
Asante sana.
Nakupenda mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda pia mama mtu. Unajua nini? Mimi natamani ningekufanyia kitu kikubwa sana ili uweze kuamini kwamba mimi nakupenda kwa kiasi gani. Na isitoshe, mimi pia siridhiki katika maisha ambayo unaishi wewe hapa. Natamani leo hii na hata kesho tungekuwa na mji wetu, tunaishi pamoja. Ndio hivyo mama mtu, nakupenda tu. Sina kingine cha kukupa zaidi ya upendo. Sijui kwa kweli labda.
Mimi nikutoe shaka. Kiufupi mwenyewe nakupenda tena sana zaidi ya sana.
Mashaallah, nimeipenda hiyo. Kiukweli kabisa. Na utambue kitu kimoja. Sipendi kuumizwa. Na sipendi kulizwa eti kisa mapenzi. Naacha mambo yangu ya kimsingi kufanya huko na kugharamikia wewe. End of the day nakukuta na mwanaume mwingine. Wallahi na hapa utaniua mama mtu. Otherwise ni muue huyo mtu ama nife mimi. Nakupenda.
Wewe usijali kuhusu hilo. Mimi nakupenda wewe na tutakuwa pamoja na wewe. Sitokuangusha kwa hilo.
Kweli unanithibitishia?
Kweli.
Nitaamini vipi labda? Kama ni kweli mimi na wewe yani tutashikana bega kwa bega mpaka maisha yetu ya baadaye.
Niwasaidie nini?
Mganga, tuna matatizo.
Ndio.
Yaani ninavyokuambia hivi, riziki hatupati, mambo yamekuwa magumu sana mganga. Naomba utusaidie.
Msijali, nitawasaidia. Niambie jina lako.
Naitwa Amina Abduli Hote.
Na wewe?
Naitwa John James.
Mna matatizo makubwa sana. Hapa naona kitu kinachowasumbua katika maisha yenu.
Ndio.
Na matatizo makubwa sana sana. Hapa kuna kitu katika maisha yenu kimesimama kidete kuharibu maisha yenu kabisa. Hiki kitu kimeambatana na mtu, na huyu mtu ndo anaharibu kabisa maisha yenu. Mnakosa mpaka riziki ya kula siku nyingine.
Ndiyo kweli mganga.
Mnajitahidi sana kutafuta riziki, lakini riziki imebanwa kabisa kabisa. Mnapambana kadiri ya uwezo wenu, lakini hamna kinachoeleweka.
Ndiyo.
Inafikia stage mpaka umefukuzwa kazi, pia na mdogo wako kafukuzwa kazi.
Ni kweli.
Nitasaidia, usijali.
Tunaomba utusaidie.
Mnaniamini?
Ndio.
Basi Jali, nitawasaidia. Amina, umefanya jambo zuri sana kufika hapa, haujakosea.
Ndiyo mganga.
Haya yote haya yataisha, msijali, msijali kabisa.
Tusaidie mganga.
Angali mmekuja mna imani moja, basi Mungu atatusaidia
Tutashukuru sana.
sana. Wote tumwamini Mungu.
Sawa sawa.
Leo itabidi muniache, muniache niwafanyie kazi yenu. Jumatano mtarudi hapa.
Sawa mganga.
Wekeni sadaka muende. Weka hapa.
Haya maharage si madogo jamani. Maana hata unga wenyewe hamna.
Habari yako?
Mganga Ulinda, umepajuaje hapa?
Usijali, kazi yangu.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Za huko?
Salama, habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante. Mimi nimekuja hapa na mambo mawili muhimu.
Ndiyo. Karibu.
Asante. Nimekaa, nimeangalia, nimepata jibu.
Ehe.
Kitu ambacho kinasumbua kipo katikati yenu.
Ndiyo. Kivipi?
Kuna mwanamke yupo katikati yenu ndo ambaye anasumbua maisha yenu.
Mwanamke?
Ndio.
Mganga, mbona unanifumba sielewi?
Utaelewa tu mdogo mdogo.
Huyo mwanamke anataka nini hasa?
Yaani yeye ndo kashikilia maisha yenu. Hamtaweza kufanikisha lolote wala chochote mpaka hilo tatizo liishe. Na hilo tatizo anasababisha mume wako.
Mume wangu tena?
Na matatizo hayo mume wako anayakumbatia. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke ndo anasababisha kila kitu katika maisha yenu. Hamwezi kufanikisha lolote wala chochote. Mtahangaika, mtapigana, mtapambana, ila mnatonga maji kwenye kinu. Hamwezi kufanikiwa mpaka ile tatizo liishe. Jitahidi kuongea na mume wako, mfanye kazi na mume wako. Hivi vitu haviamini kabisa, haamini mambo ya uganga, bali unamshindikiza tu wewe. Ila jitahidi ongea naye vizuri, kinaga ubaga, ajue kwamba hili tatizo linaweza likaisha. Sawa, litaisha, na mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, nitamuomba Mungu atanisaidia, nitakuwa na amani kwenye maisha yenu. Kikubwa tuwe pamoja tu.
Haya.
Kwa heri.
Haya, haya, karibu.
Haya.
Mume wangu.
Oh, Mr. Jack.
Niambie ndugu yangu.
Ah, kama vipi? Kama kawaida.
Fresh. Fresh mwanangu. Nakuona wangu nang'ang'ana na wakawaka tu mwanangu.
Ah. Hizi ni swagi babu. Ni swagi zangu ambazo mimi nazopenda kuzipiga. Na ndio maana nikuta katika hali kama hii.
Au sio?
Nielekeze mama.
Sikia mwanangu nikwambie.
Ndio.
Wewe ni mwanangu sana. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Yule mpenzi wako yule. Yule mpenzi wako sio kabisa yule. Yule bichi yule. Yule hakufai yule. Unasikia? Sio kwa naongea labda kwa ubaya, mimi nakuchana na kufungua kama kuna sio umefungwa na kufungua.
Yaani mpenzi wangu mimi ni bichi. Yaani ukimaanisha ni kahaba, si ndivyo? Eh?
Sijamaanisha hivyo.
Ila ulichomaanisha ni kipi?
Sikia kwambie, yule demo yule, yule hakupendi. Afu kila siku mwanangu nakuona unafanya kazi ngumu, kila siku unapambana maisha yako.
Alafu isitoshe unapata hela yako unaenda kumpelekea yule mwanamke, unamlipia kodi, gesi unanunua. Alafu wenyewe kula kwako kwenyewe ngama mwanangu.
Ah, kweli sikatai. Unajua siku zote labda nikwambie kitu hicho kimoja ambacho labda ulikuwa ukijui. Mahusiano yangu mimi na yule mwanamke yametoka mbali sana. Na isitoshe mimi nimemgharamikia kwa vitu vingi. Na yeye mwenyewe ananithibitishia kwamba ananipenda kwa dhati mimi. Na mimi ndo baba lao kwake yeye. Sasa unaponiambia hivyo mimi sielewi rafiki yangu. Labda uongee kitu kingine ambacho chenye point. Nitaweza kukuelewa.
Sikia, mimi nakupa kama ushauri. Lakini yule mwanamke hakufai. Wewe kama ndugu yangu, siwezi kukuona unapotea, alafu mimi nakuacha. Mimi nakwambia kweli. Yule dem shona na watu kibao yani. Yaani watu kibao shona na ila mimi siwezi kukutajia watu.
Kweli mimi sijakataa. Unaweza kumuona mtu na watu. Kwa sababu gani? Yeye ni mwanadamu pia, anatembea na watu. Labda ungenyosha point yako ya msingi ni ipi? Labda umemkuta katika mazingira gani, anafanya kitu gani? Hapo mimi naweza kukuelewa. Lakini unapokuja kuniambia eti kwamba oh, sijui mpenzi wako nimemkuta na watu, ndugu, unakuwa kama vile haunitendei haki. Niambie kitu ambacho kinachoeleweka.
Yaani mimi nikupa kama mtihani tu yani. Sawa? Utafanyia kazi wewe mwenyewe. Sawa? Lakini mimi nakwambia kitu cha kweli. Yule mwanamke hakufai ndugu yangu. Sawa? Wewe angalia maisha yako yenyewe unaishi ndugu yangu. Ulipe kodi na tena kule uhudumie. Chana mambo. Yule mwanamke hakufai. Si unaelewa? Mimi nakuchana. Chako kaka una nini mambo ya kike?
Vipi?
Safi vipi?
Mume wangu. Kumbe chanzo cha matatizo yote haya ni wewe.
Unamaanisha nini?
Mganga kaniambia kila kitu. Kumbe wewe una mwanamke huko nje, mnafanya maviroja yenu humu ndani, tunasema tunabaniwa riziki na Mungu sijui nini, kumbe wewe ndo mwenye matatizo.
Mimi na matatizo?
Wewe ndo chanzo cha matatizo yote. Na hicho mwanamke chako sijui kinini chako mimi sijui. Kila siku unalalamika humu ndani eti sijui hatuna nini, sijui shida, sijui nini, kumbe wewe unajua shida zote hizi zinatokana na nini.
Mke wangu uko sawa kweli?
Nipo sawa, na mganga kashaniambia kila kitu.
Unajua sikuelewi.
Unielewe, usinielewe. Wewe ndo mwenye matatizo.
Unajua, na ndo maana kama unakumbuka nishawahi kuambia sitaki hizo habari za waganga. Tazama sasa inakoelekea. Anataka kutugombanisha mimi na wewe.
Na ndo maana kumbe ulikuwa hutaki kwenda kwa mganga. Uliyajua haya yote yatatokea huko huko. Sasa mimi nimeenda na mganga kaniambia kila kitu. Wewe ndo chanzo cha matatizo ya humu ndani. Sawa?
Mke wangu, kila siku mimi nalalamika maisha magumu ndani, leo unaniambia mimi ndo chanzo cha matatizo ndani.
Yaani hiyo ni kama triki tu unanipangia ili nisigundue ujinga wako unaofanya huko. Sasa kwa taarifa yako nishajua kila kitu.
Mke wangu, nahisi una tatizo.
Mimi sina matatizo, wewe ndo mwenye matatizo. Matatizo yote ndani humu unayajua wewe.
Sijui nitakuwa mwanaume wa aina gani sasa, kwamba matatizo na ruhusu yaingie ndani kwangu. Una uhakika na unachokizungumza?
Nina uhakika.
Au unataka tu ulopoke tu, mradi ulopoke?
Mganga kaniambia kila kitu.
Ah, okay. Mganga akakwambia kila kitu. Na mtu na ndiye mtu unayemwamini, si ndio?
Namwamini yeye. Na ndio maana ulikuwa unakataa kwenda kwa mtaalamu, ulijua hichi kitatokea tu. Sasa mimi kwa taarifa yako nishagundua.
Mimi unanishangaza sana mke wangu, kiukweli. Unanishangaza yani kiasi kwamba yani sikuelewi.
Nisikilize nikwambie. Najua huwezi kunielewa. Mimi pia siwezi kukuelewa kwa hichi unachokifanya. Yaani kumbe una mwanamke huko nje mnanichezea michezo humu ndani, unajifanya sijui oh, hamna sijui nini sijui nini.
Unajua, na sasa hivi naweza nikasema hivi, hiyo riziki unaipata na unampelekea huyo huyo mwanamke wako.
Mke wangu, mimi sitambui kitu chochote na sifahamu kitu chochote kinachoendelea. Na shangaa hizo lawama unazonibebesha sasa hivi, sijui zimetoka wapi mke wangu. Na kwa nini unafikiria hicho kitu? Na kwa nini umwamini yule mganga?
Namwamini, tena namwamini kabisa. Usitake kunichanganya akili yangu. Kila siku unajifanya unalalamika humu, kila kitu kumbe unakijua wewe. Naomba uniambie huyo mwanamke ni nani?
Mke wangu,
Unajua kila kitu, unajifanya huelewi. Habari ndio hiyo, na ugomvi bado unaendelea.
We hai. Mwanamke mbaya sana.
Mwanamke bwana wewe.
afadhali nimekukuta.
Karibu
Sina haja ya karibu. Okay. Kizuri ni kipi? Kwa nini unatumia uongo wako?
mwanangu.
Kwa nini unakuwa matapeli?
Matapeli tena?
Unajua ufanani kabisa eh? Haufanani kabisa na unachokifanya. Okay. Unaenda kumwambia mke wangu mimi na mke? Yaani wewe unaenda kumwambia mke wangu kwamba mimi na mwanamke mwingine?
Itakuwa mke wako alinielewa vibaya. Sikumaanisha kwamba wewe una mke.
Hakukuelewa vibaya, nyinyi ndo mlivyo. Kwa nini mnakuwa chonganishi? Wewe ndo unataka kuharibu sasa familia yangu, si ndio? Wewe ndo unataka sasa kuharibu familia yangu. Haufanani kabisa.
Mwanangu, ungetulia kwanza tukaongea.
Siwezi kutulia. Siwezi kutulia kwa sababu unataka kuiharibu familia yangu.
Hapana, sina maana hiyo.
Unanichonganisha na mke wangu.
Siwezi kuwachonganisha mwanangu. Ndio maana nakwambia basi ungekaa tukaongea. Mimi siwezi kufanya ni familia yako iharibike hata siku moja. Mimi nipo kwenye kupatanisha, nipo kwenye kuwasaidia. Leo inakuwaje niwaharibie jamani?
Kutupatanisha. Kutupatanisha. Kutupatanisha au unabomoa? Unabomoa na tuambia unatupatanisha. Sikia. Naomba mahusiano yafe. Mahusiano ya wewe na mke wangu naomba yafe kuanzia sasa hivi. Sitaki tena ushoga.
Lakini si mlikuja na mke wako hapa, mkahitaji msaada kwangu. Sasa inakuwaje mimi nawaharibia mara hivi mwanangu? Kimetokea kitu gani kwani?
Hiyo imeisha. Imeisha mama, imeisha. Imeisha.
Poa, unajua unaniweka hapo. Okay, poa poa.
Vipi? Mbona umeniita kwa hasira vile?
Unajua wewe ni mwanaharamu sana. Na sikukuzania kama utakupo hivi. Kumbe ndio ovyo hivyo.
Mbona sikuelewi?
Kwa hiyo hauridhiki na mimi au? Au nimekufanya kosa gani kubwa mno? Kwa hakika yale maneno aliyoniambia Jackie yote ni ya kweli. Kumbe wewe ni malaya hivyo?
Malaya?
Au umelisi? Eh? Okay. Mbali na kuambiwa na Jackie, mimi mwenyewe leo nimekuona kwa macho yangu.
Wapi?
Hapo nyuma kwenye uchochoro. Kwa mafikiri yako sikukuona mimi au?
Aha. Sasa pale si yule shemeji yangu alikuwa anatoka safari zake na mimi safari zangu, tukakutana pale na tuliokuwa tunaongelea pale kuhusu kazi. Nimemwambia nitafutie kazi, akasemaje ye mwenyewe kafukuzwa, kwa hiyo akipata kazi ataniunganishia. Sasa hapo kuna ubaya mpenzi wangu?
Wewe usinichukulie kama mimi nimetoka Dodoma juzi tu. Sawa? Mimi nipo mjini hapa long time ago. Naelewa kila kitu. Nimekuona mimi mwenyewe. Labda uniambie kitu cha msingi basi kinachoeleweka. Yule jamaa ni nani yako?
Mpenzi wangu, yule shemeji yangu.
Sikia wewe ausi. Wewe ni malaya kama malaya wengine. Na nataka kukwambia kitu kimoja. Kuanzia sasa hizi hapa unaponiona ninaponyanyua mguu wangu usinijue, sihitaji unizoezoee. Kula hamsini zako na mimi nakula hamsini zangu. Sikuhitaji, sikupendi. Tambua hivi. Na ukome kunitajataja na ukome kunitakuta ovyo.
Mbona umekuwa hivyo mpenzi wangu?
Achana na mimi mbwa kasoro mkia wewe, mbwa wewe. Unahangaika ovyo tu.
Hivi wewe kwanza umeanzaje anzaje mpaka ukampata bwanangu mimi kumwambia ushenzi wako kama ule? Hivi unazo akili timamu wewe? Sijaona mwanaume mbea kama wewe, yaani sikutegemea. Eti unampata lo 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 lo, wewe inakuhusu nini? Kama kashanipenda kashanipenda, wewe ukae pembeni na usiingilie hata kama rafiki yako sijui nani yako, ukae zako pembeni, kashanipenda na uamui lolote. Eti malaya sijui na nini. Hivi unazo akili wewe?
Sikia kwambie. Yaani nasema tunasema kweli, wewe ni malaya sana mwanamke. Sawa?
We ishia hapo hapo, malaya sijawahi kutoka na wewe tena, uishie hapo hapo, ukome mkaka, tusije kuvunjiana adabu mchana kweupe, usinisumbue mimi wewe. Ushaelewa eh?
Kwanza umesikia? Siwezi kukaa hapa kubishana na mtu kama wewe. Mfanye mambo yako.
Muone kwanza mwanaume mzima kazi ya umbea no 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 no. Unafuata mume wangu kabisa, unamwambia mambo dunia imeisha hadi wanaume wa mbea kiasi hichi sijapata kuona. Muone kwanza uso ulivyompalama kama mbilimbi vile. Na yule ndo anayesababisha kila kitu, yule mbwa yule. Sura imekushuka kama chikichi ya kuokota vile.
Mume wangu, nakuomba mara moja. Hivi mume wangu, bado unanitafuta tu? Mm? Umeona haitoshi, umeenda kukifungia sijui store huko, sijui chumba cha wageni, kile kitoto chako kimetoka hapa, hicho kikazunguka nyuma. Hivi unanitafuta nini wewe mwanaume wewe? Mm? Hivi uko sawa sawa kweli wewe? Nakushangaa sana mume wangu. Yaani unaamua kabisa sasa kunidhahirishia dhahiri kuwa huyo mwanamke ni wa kwako na unamleta nyumbani kwangu mimi? Kweli? Eh? Hujaona ushenzi wako ufanyie huko, umeamua kumleta mpaka nyumbani, si ndio? Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Unajua unanichanganya. Alafu sikuelewi. Sawa. Sitaki tuendelee kuvurugana humu ndani.
Mimi naona hauna akili wewe. Yaani akili zako ni fupi sana. Unaona upumbavu wako ukote huwezi kuufanya uje ufanyie nyumbani. Yaani umenichosha, umenichosha na tabia zako. Mwanaume una tabia mbaya sana wewe. Unanidharau mpaka ndani kwangu, unaniletea mwanamke ndani mimi.
Halo?
Halo.
Oti.
Na mganga.
Unakumbuka leo ni ile Jumatano?
Aha, ndiyo nakumbuka mganga.
Basi nilikuwa naomba uje na mume wako.
Lakini wewe unajua kipindi hiki mimi na mume wangu tumegombana na anagubu kuhusu hili tatizo.
Sikiliza nikwambie. Wewe ongea naye vizuri kwa ustaarabu, huyo ni mume wako. Ongea naye vizuri tu atakuelewa. Muje kwa sababu matatizo leo ndo tunayamaliza. Kwa hiyo mwambie aje na huo mdoli huo. Aje nao.
Aha.
Msije mkasahau mdoli. Yaani bora muache kila kitu lakini mdoli msisahau.
Basi sawa, nimekuelewa mganga.
Basi ndio hivyo, mujitahidi, tofauti zote ziwekeni pembeni, muje tumalize tatizo.
Kwa hilo mimi nimekuelewa. Nitamwambia, nitajitahidi kwa kweli.
Haya mwanangu, fanya hivyo basi.
Sawa, kazi njema.
Haya na nyinyi pia huko. Wanangu, naombeni kwanza mnisamehe. Hizo tofauti zimesababishwa na mimi. Ila naombeni msamaha. Huu sio muda wa malumbano na kukasirikiana. Naombeni mtoe tofauti zenu, tuongee tulichoitiana hapa.
Samahani mganga, naomba kuuliza kitu. Umesema wewe ndio uliosababisha tofauti hizi.
Ndiyo.
Kivipi?
Wewe jinsi nilivyokuambia siku zile, umemfikishia mume wako tofauti na vile mimi nilivyokuelekeza. Ulikuwa hujanielewa. Kwa hiyo siku nyingine hautakiwi kukurupuka. Ungenisikiliza kwa kina, usingefanya maamuzi ya haraka haraka. Mume wako hana makosa yoyote. Kwanza tuongee kilichotuleta hapa. Mpaka leo mnagombana na mume wako kwa sababu tu ulikuwa hujanielewa. Kile kitu simekuja nacho, naomba weka pembeni. Yaani matatizo yote mnayoyapitia, tatizo ni hiki. Umenielewa?
Hichi.
Hiki ndo tatizo. Yote mlioyapitia, yote kama una kumbukumbu, haukuwa hivi mwanzo, lakini tu baada ya kuokota umdoli ndo matatizo yalipoanza. Uongo kweli?
Ni kweli uko sahihi mke wangu. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo basi, leo tunazika haya matatizo yote mliyoyapitia kwa muda mrefu.
Hapana, ila hichi ndio kinatufariji sisi. Unajua mganga, sikiliza nikwambie. Sisi tuna miaka mingi bado hatujabahatika kuwa na mtoto. Toka mume wangu alivyomuokota huyu mdoli, tumekuwa na furaha sana na faraja. Kila tunapomuona tunajihisi kama tuna mtoto na tunakuwa na matumaini ya kuja kupata mtoto.
Poleni sana wanangu. Kiukweli msilolijua ni siku ya giza. Sawa eh? Nyinyi mnaona mnafarijika, lakini ndo mnazidi kuangamia kwa sababu ya hiki kitu. Sio faraja kwenu bali ni mateso kwenu.
Unajua kama alivyozungumza mke wangu, hiki kitu yani kilikuwa kinatupa faraja, lakini kumbe ndo kilikuwa ni chanzo cha matatizo nyumbani kwangu.
Naam.
Mimi naomba utusaidie,
Haina shida.
nakuomba sana utusaidie.
Yaani haya yashaisha. Yaani leo mkitoka hapa ni wasafi na utaona mabadiliko kwenye maisha yako, utapata kazi, watoto mtawapata. Yaani kuanzia leo madhari hiki kimeshatoka ndani ya nyumba yenu, basi yote leo yameisha.
Kweli mganga,
Niamini, tumuombe tu Mungu,
nitafurahi sana, tusaidie.
wala hata usijali. Kuanzia leo haya matatizo tunayazika hapa yote. Hili tatizo leo ndo linaisha. Mnaokotokota makorokoro ambayo hata mjui yalikotoka. Siku mtakuja kuokota majini mnaweka ndani, yanawanyonya damu. Paka kidogo mikononi tu, paka kidogo mikononi. Sasa hivi tatizo limeisha. Shika shika hivyo hivyo mpaka ukitoka pale nje, mwenzako atachukua kiberiti, mtaenda kuchoma moto. Usiingie nalo ndani tena, sawa eh? Haya, kuanzia leo hakuna kugombana sijui nini, yani kila kitu kimeisha hapa. Sawa wanangu,
Sawa, tunashukuru sana mganga, hatutakusahau.
msinisahau lakini. Haya haya wanangu, haya haya mwanangu eh?
Haya, nashukuru. Haya.